Nikawimba sana kwa nguvu na roho.
Aha.
Sasa yule kiongozi akagusika gusika, akaniambia kwamba huyu kijana anastahili kwenda studio.
Yes. Aha.
So hapo tayari nikaenda studio, akatoa hela, nikaenda nikarekodi huo wimbo na nikarekodi ya pili ya Ni wa Neema, hiyo nyimbo ambayo ilikuwa imesimamiwa na kiongozi fulani.
Ndiyo. Aha. Aha.
Sasa aliponisaidia hapo ndio Mungu alipofungua hiyo njia, sasa ndio nikaanzia hapo system polepole, nikaa nipata hela kidogo, nakimbiza nyimbo ya pili, nyimbo ya tatu, hadi sasa kufika nyimbo zaidi ya 10 ni neema ya ile nyimbo ya kwanza.
Mhm. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
So naipenda sana hiyo nyimbo.
Okay. Mimi ningetaka kuelewa.
Yes.
Kuna msanii wa gospel ambaye kuna siku nilikuwa nafanya interview naye, akaniambia yeye huwa akiandika, yani yeye huwa ule mziki kabla upeleke studio pale, yeye anasema akiwa kanisani ule mziki unakuja.
Mhm. Ndio. Yes. Mhm.
Unakuja mziki, unakuja na chorus, unakuja na backup, kila kitu.
Yes.
Mwingine akasema na yeye akiwa kule malishoni, akiwa anachunga wale mbuzi, biti inakuja kabisa.
Mhm. Ehe. Kweli kabisa.
Biti. Sasa mimi nataka nielewe huyu Frank, huu mziki wake wa gospel anauandika vipi?
Mhm. Yes. Mhm. Asante.
Anauandika vipi?
Asante.
Ndio.
Sasa mimi nilipokuwa naanza kurekodi hiyo Ameshuka Roho, nilipokuwa naanza, kwa sababu unajua unapokuwa kwenye ministry hii, Mungu anakupeleka hatua kwa hatua, anakuongeza grace to grace, mafuta juu ya mafuta.
Aha. Yes. Aha. Ndio. Aha.
Sasa unapoanza, Mungu anakupatia njia ya kwanza.
Mhm. Yes.
So nilipokuwa naanza hii nyimbo niliandika kwenye kitabu, nikaandika stanza 1, stanza 2, chorus, kila kitu nikaandika chini.
Aha. Mhm.
Lakini the more unaendelea kupanda, kama hii nyimbo yangu ya Lekalila na hii Bwana Yesu ni Mwema, hizo nyimbo sikutengeneza kwa kitabu wala sikuandika, lakini nilitafuta tu ka chorus peke yake.
Ndio. Aha. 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 Yes.
Na hiyo nilipopata hiyo chorus nikaenda tu studio, nikamwambia producer, mimi nimekuja niko na chorus.
Ehe. Ndio.
So nilipopatia ile chorus, unapata wakati unaimba ile chorus, Mungu anakupatia ufunuo wa kuweka katika ile chorus.
Aha. Aha. Sasa hebu ngoja, ngoja Frank.
So ile inakuwaga ni kukomaa na mafuta.
Unasema kwamba Mungu, yani wakati unaimba ile chorus, Mwenyezi Mungu anakupatia ufunuo.
Kabisa, yanakuja pale pale studio.
Maneno yanakuja. Hebu Jose, mimi nataka uniwekee kitu sawa. Kwa sababu mimi nashindwa kuelewa. Mimi nashindwa kuelewa.
Mm.
Hebu niwekee kitu sawa. Inakuwa sababu muziki wa gospel watu kadhaa, wasanii kadhaa wamekuja.
Mm.
Lakini wasema yani uandishi wao ni tofauti sana. Hawa struggle kuandika muziki. Wewe unaweza nielezea vipi?
Unajua sasa, kulingana na jinsi huyu jamaa ameeleza kwamba yeye ali chorus chorus tu na akaenda studio.
Mhm. Ndio. Mm. Aha.
Kufika studio akachapa kitu, akachapa kitu, hakutoka nyumbani hata na vazi moja.
Mhm. Ehe. Ha.
Kabisa.
I can tell you, inategemea na jinsi wewe mwenyewe unakaa na Mungu wako.
Mhm. Mhm. Aha.
Jinsi wewe mwenyewe unakaa na Mungu wako ndio naye atakuchukua.
Ndio. Aha.
Unaona?
Ndio.
Kwa hivyo huyu jamaa kueleza kwamba alienda studio na chorus, I mean, na akaenda akachapa kitu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ni jinsi alikuwa anakaa na Mungu wake. Jinsi Mungu wake alikuwa anamuongoza.
Ah, hii kitu.
I can also say it's the same thing with me because with my song I never wrote.
Ehe. Aha. Mhm.
Sikuandika chochote.
Haukuandika kitu.
Sikuandika chochote. Nilipiga tu hiyo chorus, nilipata chorus, nikapanga kavazi ka kwanza.
Ehe. Aha.
Hapo kavazi ka kwanza, nikasongesha kavazi ka pili na ka mwisho.
Ndio.
Na hiyo story ikaisha hivyo.
Frank, sijui na mimi niingie gospel ni angalau nipate kaka feeling kwa sababu nashindwa kuelewa.
Yes. Ina Unajua ndugu yangu, unapokuwa tunaimba hizi nyimbo za gospel, Mungu anapatiaga ile inaitwaga connection.
Ehe. Mhm. Ndio.
So unaposema kwamba anaandika nyimbo kwenye kitabu.